Bila shaka watu wengi mmeona imekuwa ikisambaa hii picha Loveness akiwa analia. Wengi wamekuwa wakijiuliza Loveness kapatwa na nini hasa. Wengine wakawa wanafikiri labda inaweza kuwa ni movie au nini, lakini sasa taarifa nzima exclusively kabisa niko nayo hapa. Point ya msingi, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kuifahamu kiundani zaidi nini ambacho kimempata Loveness na nini ambacho kimemsababisha alie, na wala sio movie bali ni uhalisia kabisa kwamba kweli alikuwa analia. Sasa nini kimemkuta Loveness? Kabla sijakwambia, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu kuna taarifa nyingi sana ambazo wewe unastahili kuzipata. Lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako, na mwisho kabisa utamalizia na kushare video iweze kufikia watu wengi zaidi, ili na wao waweze kupata ama waweze kutoa comment yao kutokana na hiki ambacho wameweza kukitazama hapa, watuambie wameguswa vipi. Wengi tunafahamu kwamba Loveness kwenye uigizaji wake alikuwa amefikia hatua ya kwamba ana mimba. Of course ndivyo ilivyokuwa kwenye ile movie ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, lakini wengi wao hawakujua kwamba ni uhalisia kabisa kwamba Loveness alikuwa na mimba. Lakini taarifa ya kweli kabisa ni kwamba ukiachia mbali na movie ama ukiachilia mbali movie kwamba alikuwa anaigiza kwamba yuko na mimba, lakini ukweli na uhalisia ni kwamba Loveness alikuwa ni mjamzito kabisa. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea kuonekana analia ni kitu ambacho kimetokana na tukio ambalo limeweza kumkuta, kwa maana kiuhalisia sasa, achana na movie, ukija kwenye ulimwengu wa kawaida ni kwamba Loveness yale alikuwa na mimba ambayo sijui ilikuwa na miezi mingapi, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba ile mimba imechoropoka, na ndio kitu ambacho kimepelekea sasa yeye akawa analia sana, kwa sababu anasema kwamba ilikuwa ni moja ya kitu ambacho alikuwa amefurahi sana kukipata, na alikuwa na expectation nzuri sana kwamba mtoto wangu atakuja kuaje, nitakuja kumlea katika namna fulani, lakini yote kwa yote mambo yamekuwa kama hivyo. Kwa hiyo kilichompelekea Loveness akawa analia sio kitu kingine, wala sio kana kwamba alikuwa anaigiza, bali ilikuwa ni uhalisia baada ya hilo tukio kuweza kumkuta. So naamini kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza matukio mengi kwamba kimekukuta nini Loveness, nilikuwa naona comments nyingi sana alikuwa anamuuliza kwenye ukurasa wake wa Facebook pamoja na huko TikTok, lakini kilichomtokea ndio kama hivyo. Sasa kuna info nyingi zaidi ambazo mimi nitakuwa nakuletea hapa. Kwa msingi ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kupata video zinazofuata kwa wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section tuambie wewe imekugusa vipi hili swala, maana wengi wetu najua tulikuwa tunaamini kwamba Loveness alikuwa na mimba kwenye movie tu, lakini hakuwa na mimba kiuhalisia, lakini ukweli wote ndio kama nimeweza kukupa hapo. Kwa hiyo subscribe, alafu tuambie kwenye comment section. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Next video, bye bye.